Mambo. Uko poa? Sawa, si una njaa sasa twende haraka.
Hi guys, I'm Kate.
You good?
I'm good, I'm very good.
Hongera sana bana, naona umekuja kumsupport mwanamke mwenzako.
Muhaya mwenzangu.
Kwa nyumbani kabisa.
Kwa nyumbani kabisa.
Hivi ni lini na wewe utakuja na brand yako mwenyewe? Maana umekuwa ukitumiwa sana kwenye hizi brand za ngozi.
Yaani nitakuja na brand labda tofauti na ngozi. Kama mnavyosikia watu wengi wanaongea, ni lazima usomee uelewe. Usiweze kuanza kuuza vitu ambavyo utaathiri ngozi za watu wengine. Kwa hiyo vitu ya ngozi sina uhakika, labda vitu vingine, brand ya vitu vingine. Labda mavazi, labda vitu vingine.
Duka lako lipo? Duka lipo?
Duka linaenda wapi?
La kwako?
Linahama au?
Ah, si unaweza kama location au ukalifunga.
Lipo, mje mnunue mashuka, maduveti, mito, poronya, mataulo. Mje mnunue jamani.
Okay. Story yako kubwa inayo trend ni kwamba umepokonywa gari na nakumbuka Maimartha alikupigia simu ila ukacheka tu ukaachana nayo. Ni una marafiki wa karibu ambao wanasambaza maneno yako au ni story ambazo zinatungwa?
Tuko hapa kwa ajili ya nani?
Ipo. Of course, lakini na wewe uwepo wako ni
Sasa mimi nafanya nini hapa jamani? Si tumuongelee Niffer.
na wewe pia lazima tukuongea. Mbona kwenye maduka ulikuwa unaongea?
Tuongelee mambo ya Niffer bwana. Ni shughuli yake leo.
Hivi ushikaji wako wewe na Niffer ulianzia wapi au ni ile tu Bukoba Bukoba?
Hatuna ushikaji kwamba mashosti mashosti, lakini ni mtu ambaye like tuweze tukakutana sehemu tukasalimiana au kama kuna kitu tukachekeana hivyo, lakini hatuna urafiki kwamba ni shoga yangu jamani, hapana. Ni ule tu kitu kawaida nahisi. Ni wa kawaida yani, sio kwamba kama mimi na wewe. Shoga yangu.
Sawa, kwanza hongera. Mimi nikikutana nawe lazima nikwambie kwa sababu every day always unakuwa unaendelea kuwa mrembo na vitu kama hivyo. Kama ambavyo amesema hapa Sarafina, tuko hapo kwa ajili ya Niffer na mambo ya cosmetics na vitu kama hivyo. Nataka kuzungumze na mabinti ambao kwa namna moja nyingine wanawatizama ninyi kama vioo, kina Niffer, wewe na wengine wengi ambao mnapambana mnafika hapa, lakini wao wanaamini ni rahisi tukishakuwa na jina everything wagwan.
Kuna njia tofauti tofauti ya kuwa na jina. Unaweza kuwa na jina kwenye vitu vya kipumbavu, na unaweza kuwa na jina kwenye vitu vya maana. Kwa hiyo kwenye kupata majina kwenye both sides, kwa upumbavu wako na mema yako, ni jinsi gani utaitumia jina lako baada ya hayo yote. Yaani either ni mazuri au ni mabaya. Utafanya nini ili kunufaisha wewe na maisha yako, you understand? Kwa hiyo binti yeyote ambaye anataka kufanya chochote kile afanye. Yaani they say sky is the limit. Lakini sasa hivi wanasema sky is not even the limit. Yaani you can do anything in this world. Yaani kila mtu anaweza kufanya chochote na lolote. Ni maamuzi tu na kuanza basi.
Hivi ni sawa binti akiwa anategemea urembo wake tu kwamba kwa sababu yeye ni mzuri, ni mrembo, inatosha, maisha yake ataenda fresh? Ni sawa?
Huyo atakuwa ni binti mpumbavu. Sasa uzuri wako unaweza ukalipa bili uzuri wako au ya like there's nothing you can do about your beauty. Unaweza kuwa mzuri lakini kama if you're not smart here, uzuri wako hauwezi kusaidia chochote kile. You have to be beautiful here outside, wewe ni mzuri, ni mrembo, lakini hapa asipochaji, my friend, it's a waste of time. So kuwa na akili, kuwa mzuri, jipende, jikubali, pendeza nini, lakini bado akili ifanye kazi.
Sawa, wewe urembo wako ushawahi kukusaidia kama hivyo kwamba kuna sehemu ulifika kuna tobo ulitoboa kwa sababu tu you are beautiful?
Hapana. Sidhani kama uzuri wangu ushawahi kunisaidia kwenye, yani kwa sababu tu ni mzuri nimetoboa sehemu. Mimi I always work hard. I always push myself. Yani mimi ni mtu ambaye naamini kwenye kazi, kwenye kupambana. Unaweza kupata manufaa kupitia mapambano yako. You understand? Lakini eti uzuri tu, mimi ni mzuri, mimi jinsi jamani mimi ni mzuri, kwa hiyo hapana. Yaani uzuri peke yake hautoshi, niseme hivyo. Kwa msichana yeyote, kwa mdada yeyote, binti yeyote ambaye anapambana au anataka kupambana au yuko nje anajisikia mimi ni mrembo, mimi ni mzuri, yani uzuri wangu utafanya kila kitu. It will never be like, yani watu watakutumia kwa sababu ni mzuri, watakutumia after time. Wazuri wako wengi. Kila siku kuna wazuri hapa, si ndio? Kuna wasichana wazuri, mabinti wazuri ambao kuna muda mimi naendaga sehemu na namwangalia mwanamke mzuri like sema wanaume wanafaidi jamani. Yaani mwanamke ni mzuri mpaka unasema jamani. You understand? Kwa lakini ni mzuri zaidi mwanamke ukiwa mzuri ukashangaa hivyo na ana kitu anafanya kwa maisha yake na ana akili. Imagine mwanamke ni mzuri, ana akili, anapambana. Hiyo combination noma sana.
Zipo stories nasema mwanamke akiwa mzuri akawa anapambana, akawa na fedha, kuna baadhi ya wanaume wanakuwa na uoga kwamba wanashindwa kuingia hapo, wanashindwa kuseduce. Ishawahi kutokea kwamba unamcrush mtu lakini yeye akawa kama anaona da, yes, mimi naingiaje pale, mbona pazito?
I think labda niseme tu upande wa wanaume, wanaume wengi wananiogopa mimi. Wananiogopa sijui kwa nini. Sijui mimi sura yangu ikoje?
Wewe ni mrembo sana.
Mrembo lakini yani rembo so what? Yaani wananiogopa.
Wanaogopa expensive.
No, unajua okay, hakuna mwanamke ambaye hapendi kutunzwa, kuhudumiwa. Mimi nafanya kazi, naamka kila siku natafuta 1000, 2000. Kwa hiyo nipata mwanaume ambaye akiwa kwenye maisha yangu au mwanaume wangu akaniongeza 500 au 5000, nitafurahi. Sio kwamba tu anipe tu kama sijishughulisha. Yaani kwamba nipata mtu ambaye anaweza kanisupport kwamba mwanamke wangu anapambana, ngoja ni boost hivi, ni msupport hivi, asonge mbele. That's good. Lakini haimaanishi kwamba tuko na wanaume kwa sababu tu ya pesa au wasiogope kutafuta wanawake kwa sababu tu. Hapana, maisha ukimpenda mtu, mkipendana, mnapushiana, mnafika sehemu fulani. Mnatoka sehemu moja, mnaenda sehemu nyingine.
Jasinta, kwa haraka haraka tumalize na ulizungumzia swala la surgery. Watu wengi wakikuangalia hivi, we ni wale wale wadada wanaweza wakawaza kwamba sasa hivi nikajirekebishe labda shingo, mguu, nini. Wewe ulitoa ushauri siku moja kwamba hivi mambo vina madhara, sisi tunakazania sana huko. Nini ambacho kilikupelekea mpaka ukaongea hivyo? Of course zina madhara na nini, mpaka ukatoa ule ushauri. Ni story gani ambayo ilikutouch sana mpaka ukaongea vile?
Kuna mdada alitrend kama mwezi uliopita, sijui amefariki Nigeria ya.
Wa Nigeria.
Ndio nikasema nikajaribu tu ni kama kutoa tahadhari kwa watu wengine ambao wanatamani kwenda kufanya na labda hawajui madhara yake. Unajua watu wanapenda vitu vizuri vikishakuwa vizuri. Yaani wanapenda tayari mtu ana shape tayari amependeza, na mimi natamani kuwa kama huyo. Lakini huwezi kujua yeye kaenda kwa daktari gani, alikuwa na uwezo gani, umeona eh? Hata hapa Tanzania kuna mahospitali mtu anaenda na kufariki. Kuna hospitali nyingine mtu akienda anatibiwa anapona. Kwa hiyo kwenye maradhi yoyote au surgery yoyote, kitu chochote kile, yani unaweza ukapona au ukafariki. Lakini kama hakuna haja ya kufanya surgery usifanye. Kama sio lazima, yani kwamba mimi bila surgery nitakufa. Hapana. So there's no point of wewe kubadilika, kubadilisha the way ulivyo. Unaona kwa mfano wewe ni mfupi. Unaona wewe ni mfupi, si ndio?
Hamna surgery ya urefu dada.
Nasema tu kwa mfano, useme mimi ni mfupi nataka nirefuke. You understand? Kwa mpaka vile vitu ambavyo yani kama Mungu amekuumba ukiwa hivi, alikuwa na makusudi yake. Mimi naamini Mungu amemuumba huyu akiwa na makusudi. Kila mtu hapa Mungu amemuumba akiwa na makusudi yake na yeye. Kwa unataka kujibadilisha, kujifanya kuwa mtu ambaye sio wewe au kujiongezea ongezea vitu, mimi unamkufuru Mungu na unamkosea Mungu. Kwa mimi nilikuwa tunajaribu kuambia kwamba mjipende, mjikubali. You're beautiful the way you are. Sio mwanamke, sio mwanaume. Maana kuna wanaume pia wanaanza kufanya massage sasa hivi. Kwa hiyo ni kujikubali tu na kujipenda basi. Hivyo hivyo ulivyo. Kuna mtu atakubali hivyo hivyo ulivyo na ufupi wako.
Kwa nini umekazania ufupi? Madam vipi bana?
Maana mimi na njaa.
Okay, kwa kumalizia tu neno la kumwambia Niffer.
Mimi kusema kweli, upande ambao naupenda sana kuhusu Niffer ni binti mdogo, ni binti ambaye anapambana, ni binti ambaye ana uthubutu. Na nimefurahi zaidi, yani leo nimefurahi sana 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 kuona kwamba at least au at last amekuwa na brand yake.
Na umenunua perfume nimeona.
Umeona? Nimenunua. Yeye nimenunua perfume jamani, mkamsupport. Nimefurahi, yani mimi napenda sana kuna wasichana. Yani mimi ni mtu ambaye napenda sana wanawake wakiwa wanapambana. Napenda sana wanawake. Yani mimi nikiona mwanamke anapambana, it makes me happy. Kwa hiyo nimefurahi sana kuona kwamba na brand yake at her age, kwa umri wake kuna watu wengi ambao wangetamani au walitamani hawakuweza kufanya. Lakini pia hajachelewa. Kwa hiyo pia ana nafasi. Ni kitu kizuri pia ameweka chachu kwa mabinti wadogo ambao wanamwangalia. Ni kitu kizuri sana. Me, I'm so proud of you. Niffer, I'm so proud of you. I love you and we are here to support you honestly. Ukifanya kitu kizuri tutakwambia na ukivuruga pia tutakwambia. Lakini mimi I'm here to say that I'm so proud of you and I love you and keep pushing.
Okay.
Yeah.
Thank you so much.
Bye.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.